Mheshimiwa Waziri, kabla sijatoa taarifa, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe mkandarasi kwa dakika moja tu aje asalimie. Bahati nzuri Kiswahili hawezi, kwa hiyo hatutamruhusu aongee sana Kichina kwa sababu hatukielewi na sisi. Yaani sisi tunachoongea yeye haelewi na sisi anachoongea yeye hatuelewi. Naomba mwakilishi wa mkandarasi uje usalimie. Ah, huyu anajua Kiswahili. Huyu anajua Kiswahili. Karibu sana. Hello, sir. Who is coming for the contractor? Mr. David. Where is Mr. David? David. Ah, you're here. Welcome, you're welcome. Lakini David amekaa Tanzania zaidi ya miaka 20. Anaweza kuzungumza Kiswahili kidogo. Angalau kusalimia. Please come. Yes. Njoni wote, njoni wote. You may come, all of you. Please come. Mr. David. So he will speak on your behalf, right? But say Samia hoye.
Samia oye! Arusha oye! Dr. Damas Ndumbaro oye!
Amesema hajasema? Bado mpaka aseme. Say uwanja wa Arusha hoye. Uwanja wa Arusha hoye.
Uwanja Arusha oye!
Haya, asante sana. Karibu mwakilishi. So you speak?
Yes.
Okay, welcome.
Thank you, thank you. I need support. Yes. Mama Samia oye!
Oye!
Mama Samia oye! Arusha oye! Thank you, thank you. I need one more support. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Thank you, thank you. I love you guys. Yes, Mheshimiwa Damas, Mheshimiwa Gambo, Mheshimiwa Salum, Slam. Sorry, sorry. All of the government leaders. Sorry, I can't, forgive me. I can't remember all of the names. My name is Masawe. Yes. Thank you. Thank you, thank you. I love you guys. We are here from CRCEG, and yes, we are ready. And we are rolling our sleeves for these jobs now. And sorry, forgive me, I have one word. Karibuni, tufanye kazi pamoja. Come work with us. Yes. Come work with us. And we are ready for this work. Best quality, faster speed. And hope, I promise you guys, after 2 years, 2026, you guys will have number one stadium in Arusha, not only in Tanzania. Yes. In the whole Africa, this is will be the number one stadium. Yes. And yes, thank you. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Thank you guys.
Asante. CRJE oye! CRCEG oye! Simeelewa, kuna haja ya kutafsiri? Anasema baada ya miaka 2 Arusha kutakuwa na kiwanja bora kuliko vyote Afrika. Mpigeni makofi mengi sana. Na hawa ndio wakandarasi.